Mshukuruni Bwana kwa
Kuwa ni mwema.
Ndio wimbo uko ila limekamata kama sehemu ya mtikiso wake. Kila familia.
Yes.
Kila familia. Mi wangu umemuona. Yeye pale. Na Bwana ni mwema. Tutakaa sawa tu. Kwenye ibada leo lazima tutoboe.
Amina.
Sawa mwanangu Frank, tutapasua.
Tutapasua.
Tutapasua. Tutapasua anga. Sio kila mtoto ana thawabu. Uzao wa tumbo lako, mtoto yeyote anakuja na nguvu ya majibu.
Oh, yes.
Ama majibu tayari yameshatokea, na kwa sababu kuna lango la familia ambalo linatembea kama familia ukabila. Inaitwa familia, kabila la familia. Ndugu zangu, kabila ni familia.
Yes, yes.
Ukisema mimi Muhehe, manake familia yako ni Wahehe.
Oh yes.
Kwa maagano Kihehe yanapata na wewe. Jesus Christ.
My boss.
Ukisema mimi ni Mtaturu, manake wewe una damu ya familia ya Kitaturu.
Ndio.
Mtaturu yoyote yule akifanya tambiko, na wewe mtu uliko pamoja na kusali kwako umeingia kwenye tambiko, sababu wewe ni mmoja ya familia ya Kitaturu.
Amina.
Si hapa naeleweka leo?
Unaeleweka baba.
Tamani nitoe koti mnielewe. Nitavua mimi. Unaelewa?
Haleluya.
Nashukuru Bwana kijana wangu amepona. Haleluya. Tayari kwangu wokovu umeshaingia. Kwako je? Kila mmoja hapa. Kabila lako kabila gani wewe? So hilo kabila lako wewe ni familia. Unasema mimi kwa mjini naomba, mchungaji naomba sana, nafunga sana, vitu vyangu haviendi. Ukiangalia hauna pepo. Tukiangalia hivi bwana, Mungu huyu mtu mbona sioni pepo? Mbona sioni jini? Mbona sioni uchawi wote ule? Kumbe kuna lango linaitwa lango la familia la ukabila.
Amina.
Na watu wengi hamjajua kuipiga hii nguvu. Wengi. Na maombi mkifunga mkiomba, waga mpigi kabila. Hampigi badala ya ukabila. Na wala waga mwangushi nguvu ya ukabila. Sidhani kama wengi mmefanya maombi haya. Sidhani. Wengi ya maombi mnachoweza nyinyi ni kubomoa, nabomoa madhabahu ya familia, naibomoa upande wa baba, anguka, anguka, na kweli inaanguka madhabahu ya watu. Unaangusha madhabahu, inaanguka. Unajitenga na laana, si maagano ya bibi kwa chini na kuachia kweli. Unashangaa mbona bado niko pale pale. Kuna kitu kinaitwa familia, kabila, ukabila kama familia.
Amina.
Oyo. Hebu nisome Isaya 57 mstari wa 3. Uzao. Ukombozi wa familia kwa njia ya uzao.
50.
57. Mstari wa 3. Isaya.
Isaya 57 mstari wa 3, neno la Bwana linasema, lakini ninyi karibuni hapa,
Aha. Lakini ninyi karibuni hapa,
enyi wana wa mwanamke mchawi,
enyi wana wa mwanamke mchawi,
uzao wa mzinzi na kahaba,
uzao wa mzinzi na nini maana uzao wa mzinzi na kahaba? Maana yake kabila.
Amina.
Ai. Anasema njoni hapa.
Yes.
Neno wana wa nani?
Wana wa mwanamke mchawi, uzao wa mzinzi na kahaba.
Mwanamke mchawi, Swali langu, ukirudi hapa, Mungu akanamkemea Moabu.
Ndio.
Moabu, akanamkemea Moabu ambaye alikuwa ni mchawi na kahaba. So tuna makabila yetu haya tunaingiziwa roho ya uchawi bila sisi kujua. Ndio maana leo uchawi uko mwingi sana. Na uchawi huu hautumii matunguli. Na wewe ambao umeweza kukemea, na kemea matunguli, matunguli ya kichawi, matunguli ya ua, ndugu yangu pole. Siku hizi hawana matunguli wachawi wote.
Ndio. Oh Jesus.
Hakuna matunguli. Sasa hivi mchawi ni mrembo mmoja hivi ambao utamkuta amekaa pale mjini na amevaa skonkonkonko na ameweka vikucha na amepiga hii tarumbeta hapa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua tarumbeta hizi?
Yes.
Zimeenda hiyo zimekunja hivi. Unajua tarumbeta ile?
Ndio.
Yaani kako
Zile kope ndefu.
Kama kandege mwinyi, kandege nyuni. Unajua ndege nyuni? Ngo. Karembo.
Kana uchawi wake ni wa mfumo.
Yes.
Kakiingia huyo kabila kanafanya uchawi. Hana tunguli, hana hirizi. Ni beautiful.
Yes.
Ni kijana handsome. Hana uchawi. Uchawi wake sio matunguli. Kwa umekemea, nakemea matunguli.
Amina.
Au mabibi, mmeshaoa siku nyingi au mabibi wachawi namna hiyo. Wenye matunguli. Sasa hivi wachawi wa sasa hivi hawana matunguli.
Amina.
Walichonacho ni roho ya ukabila.
Oh yes.
Wanaingia kwenye system ya ukabila, wanaoperate kwenye ukabila.
Ndio. Ehe.
Wanacheza pale.
Ndio.
Na uchawi wao unaitwa uchawi wa nafsi na uchawi wa roho.
Ehe.
Anaweza akatembea, yuko anatembea, lakini roho yake iko pale, inafanya kazi, uchawi iko sehemu fulani.
Amina.
Anatembea, anaongea na wewe, nafsi yake inaoga Marekani.
Ndio. Amina.
Anaoperate namna hii.
Ndio.
Lazima ujue mfumo wa community, mfumo wa community, mfumo mzima wa ukabila.
Amina.
Wanaotuumiza sasa hivi ni kabila mwenzio.
Ndio. Oh Jesus.
Anayekudidimiza ni mkabila huyo ambaye anamuita ndugu yangu, wewe kabila moja, huyo huyo akipigwa yeye uchawi, aliyempiga sababu ni kabila moja, umepigwa nawe pia.
Ehe. Oh Jesus.
Akifunga biashara kwa sababu ni the one kabila, umepigwa the same.
Oh Jesus.
Tukatema kabila? Hapana, ila lazima ujitoe kwenye ukabila, baki na jina la ukabila, ila usiwe mkabila.
Amina. Yes. Amina.
Ongea kikabila, ila usiishi ndani ya ukabila.
Ndio. Amina.
Ai.
Oh yes.
Hatupasi kukataa ukabila, ila usiishi ndani ya ukabila.
Amina.
Uwe mkabila, ila usiwe ndani ya ukabila.
Ndio. Ndani ya kabila.
Mmenielewa hapa kizuri?
Amina.
Si mmenielewa?
Amen.
Mtu mmoja akaniambia, siku moja akanipigia mmangu mkubwa,
Ndio.
akanisema, unajua najua kuongea lugha nyingi, nasikia lugha nyingi sana.
Ndio.
Lugha naongea ni kama inakuja alafu inapiga masikioni hapa, nasikia maumivu alafu inarudi.
Yes.
Nasikia, nikamwambia mama, subiri kwanza, usiongee kilugha, hebu subiri kwanza. Kuna mtu hapa, kuna mtu anataka kuniumiza masikio. Subiri. Kaambia ni nani? Kaambia kuna mtu mama umekaa naye hapo, ananichawia. Ah, mwanangu nani? Huyu si rafiki yangu. Baba mama, weka loudspeaker. Nikamwambia mama, sikiliza. Nitakuua. Acha uchawi. Ambia huyu mama yako anakusifia, nitanijiona nguvu gani? Nikamwambia don't test me. Nikamwambia mama, rafiki yako mchawi. Kumbe ni mchawi. Ambia mimi wa siku nyingi kweli. Na mama hajui. Kwa unaona, naongea mama mkubwa, anaingiza uchawi kupitia maongezi yangu mimi na mama, kupitia lugha anaongea mama ya Kijilamba.
Ndio.
Anapiga masikio.
Yes.
Akanambia nitaka nikuzibe usikio usimsikie Mungu. Nikamwambia mimi unizibe mimi. Mimi Joseph Edward Jilanga.
Oh yes.
Una mfupi huu. Ninaifukuza kanisani kwa ujasiri, nafukuza watu hawana kanisa, na acha sadaka mimi. Kama naweza kuacha sadaka nafukuza watu kanisani na ibada kesho saa 11.
Oh yes.
Unajua na kifua gani hicho mimi? Sio rahisi.
Sio kazi ndogo.
Wachungaji, kuacha sadaka ni ngumu eh.
Amina.
Unaambiwa shirika inukeni. Yaani unaambiwa inukeni huku ndani unasema hela zinaenda hizo. Hela zile. Fungu la 10 lile linaenda. Nafikiri unamfukuza milako. Amechomoa simu hivi nyekundu zikatoka Msimbazi, ziko tatu hivi. Nikamweka dunda kama wewe zirudishe.
We.
Unafikiri rahisi? Unataka ujitoe kimsabosabo, unataka kimasomaso.
Yes.
Lakini sasa wewe nani akufunga? Kwa sababu umekaa kwenye lango la kabila. Leo unazungumzia ukombozi wa familia through ukabila. Na watu wengi huje kuombea kabila lako. Hivyo ushakuombea kabila lako? Niambie kweli. Ushakufunga je kuombea kabila lako? Na hata kwanza hujui. Kabila lako inaitwa uzao. Kibiblia kabila ni uzao.
Amina.
Inaitwa bloodline. Ulikotokea. Umetokea wapi? Ushafunga wewe. Ushakesha kwamba kabila langu lifanikiwe. Ushakufanya maombi. Siku moja nimeenda sehemu nimekaa. Nikawa namsubiria Jameson aje nichukue twende sehemu. So wakati nimekaa,
Ndio.
Sasa nimekaa na vijana wanaongea na watu wazima.
Yes.
Sasa mmoja akasema hivi. Sasa mimi kabila langu tuna mafanikio sana.
Akamuuliza, kabila gani wewe? Mlikuwa zamani, sasa hivi mmeshuka. Sasa hivi kabila letu sisi watu wa nyanda za juu, nyanda za juu kusini, sio nyanda za juu kusini huko.
Ni nyanda za juu kusini.
Nyanda za juu kusini tunapita Kariakoo, duka la kwanza la pili na kwetu sisi nyanda za juu kusini. Yule mwingine anasema hapana, sisi ndio tumewafundisha biashara watu wote. Sasa mimi nimekaa nasikiliza kabila letu sisi sawa, kabila gani jamaa, kabila gani Amerika, kabila gani ambayo sielewi. Nikaingia leo, nikamtoka anaongea, sisi tunafuta biashara ni Mchaga. Huyo anaongea ni Mkinga.
Ni Mkinga.
Anasema sisi tumekamata soko la biashara Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Hakuna kama Mkinga. Mchaga anasema sisi ndo waanzilishi wa biashara Tanzania.
Ndio.
Ligi kaanza pale, ni vita. Nikaenda Mungu, hao watu wana biashara hawana. Nikaona watu wapiga kelele, hawana hata mia mfukoni. Na chai hawajanywa. Jana usiku hakula. Asubuhi mpaka saa 6 hawajanywa hata chai na hawajui wanatoa chakula, lakini amekaa kwenye familia yake, anaisifia familia. Hajalishi amekula jala, anachojua familia yake wana nguvu ya biashara, anachojua familia yake wana majina.
Ndio. Amina.
Familia yako ushajisifia wewe? Ala siku moja hivi una ujasiri kusema mbele za watu na mimi kabila fulani? Ushafanya hivyo? Lazima kuulize. Ukisema sehemu mimi Mchaga, wanakuuliza una biashara? Unafanya biashara wapi ndugu yangu? Chakula ni hicho. Una mtaji kiasi gani? Sasa mimi namngoja Bwana. Bwana yupi? Bwana ardhi, Bwana shamba? Au bwana mifugo namngoja? Namngoja Bwana mtendee. Yupi? Au bwana maembe? Lazima kila kabila linakuja na inaitwa the spiritual portal. Kila kabila ina portal yake katika mfumo wa kiroho, ina key ya kumfikisha mahali. Kila kabila ina key yake. Wewe je, kwenye kabila lako, je, unajua ufunguo wa kabila lako? Unajua ufunguo wa uzao wako?
Tunahitaji msaada Baba.
Kila kabila ufunguo wake.
Amina.
Ufunguo wa Kichaga ushafungwa, umeshavunjika. Umebaki pande. Utabaki nacho ni kwenda tu kila mwisho wa 12 kwenda kuzimua mizimu kule. Ndio yabaki nacho hicho. Ufunguo ishaisha, lakini wakisimama hao akasema, ya Mungu, umetupa nafasi kama my founder of the business in this country. Hakuna mtu atakayemfikia Mchaga.
Kwa kweli.
Kila kabila.
Ndio.
Sio nikuulize, kabila lako key yako ni ipi? Wasukuma ni ufugaji na ukulima ndio key yao. Wamasai the same, wewe key yako ni ipi? Sasa wewe una key ya ufugaji, alafu unaenda kwenye key ya kuuza nguo. Watu wakija dukani kwako wanaona ngozi ya ng'ombe, sio nguo. Wanaona watu hawaji. Yaani ni mangozi ya ng'ombe hivi ya punda nini? Hawaoni nguo. Kwa nini? Kwa sababu key yako ya kabila, familia yako ni ufugaji. Kwa ukiweka nguo, ukivalisha lidude pale nje, wanaona ni ngozi ya punda imekaa hivi. Kwa wanapita tu wanaangalia, wewe unaye hata anajichukulia yani. Kwa nini? Your key. Je, ulishajitambulisha kwenye key yako ya familia? Jibu hapana. Unaenda mzoga mzoga tu. Wewe key yako
Ndio.
kwenye portal, your portal, your family, key ya kabila yako.
Ndio.
Inawezekana ni biashara, si ndio?
Ndio.
Alafu unaenda kuwa mwalimu, utaua watoto wa watu bure. Utakung'uta watoto havielewi. Kwa nini? Wewe mwenyewe hujaelewa. Unajua wataelewa kwa watoto. Yaani wewe mwenyewe hujaelewa key yako iko wapi. Alafu mimi unielekeze nielewe. Ndugu yangu, mtu samehege basi.
Amina.
Mtu samehe. Walimu tuingiza mahali ambako sio kwenu. Oh, ulishahama kwenye key. Lazima uhame kwenye key ya familia.
Amina.
Ya tribe, your tribe lazima uhame. Then uingie kwenye new key ili utoboe.
Amina.
Ndio unashangaa unafanya kazi ya walimu, wewe unakopa, umekopesha gari, umeendesha miezi miwili limeharibika mguu, umelipaki hapa imening'inia hivi, pigwa mawe. Tangu lini wewe key yako imeweza kutembea na ndogwe? Uweze ndogwe wewe. Unajua ndogwe? Uweze ndogwe.
Ndogo ni farasi pundamilia yule wa kienyeji. Ni